Na jinu atayar, yule jini wa kuruka, alladhi lahu sur'atu intiqali, ambaye ana upesi wa kupotea. Tayar ni jini ambaye kwamba yuko fasta kutoweka kwenye mwili, na sio kwamba hata ametoweka kwamba eti ameenda mbali, la, yuwatoka tu, someni Qurani yenu, ukimaliza tarudi. Sawa? Akishafika sheikh mgonjwa ameshapona, akishaondoka tu dakika 5 ziisha, ashaanza tena matusi mengi sana, asharudi. Miongoni mwa njia zake ni kufungwa uzi sehemu zake za vidole vya kando za miguu na za mikono kwa bismillah. Na miongoni mwa njia za kumbakisha asitoke ni sheikh kusoma Ayatul Kursi anapokuwa anatoka sasa kukaribia pale kwa nani? Kwa mgonjwa, aisome Ayatul Kursi ili jini yule asitoweke, na akifika afunge vidole vyake kwa bismillah, na kila kifundo afunge kwa Ayatul Kursi, hatoweki. Bila hivyo mwezi utaisha. Naam. Kwa hiyo watukufu wa Islam, akasema Mtume, hakika mkono wake huyu shaitani aliyekuwa anataka kuchukua chakula hiki na kukila, nimeukamata mkononi mwangu, maa yadiha, pamoja na mkono wa huyu mbedui. Wazada Muslim fi riwaya, kisha Muslim akaongeza kwenye riwaya hii, thumma dhakara isma Allahi wa akal, kisha Mtume akataja jina la Allah akaanza kula chakula. Mafundisho yanayokuja kwenye hadithi hii, kwanza ni kwamba sheitani au majini wanakula chakula. Pili, tunapokula chakula tuseme nini? Bismillah, ili mashaitani wasishiriki kwenye milo yetu. Wa fi sahih an Jabir bin Abdillah annahu sami'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Jabir bin Abdillah alimsikia Mtume akisema, idha dakhala ar-rajulu baitahu, pindi atakapoingia mtu nyumbani kwake, fadhakara isma Allahi inda dukhulihi, kisha akataja jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuingia kwake, bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Akataja jina la Allah jalla jalaluhu wakati anaingia nyumbani kwake, wa inda ta'amihi, na wakati wa chakula chake pia akakumbuka jina la Mungu bismillah. Qala shaitan, shaitani husema la mabita lakum, hakuna malazi kwenu, wala asha, wala chakula cha usiku hakuna. Sheitani huyo anaambia wenzi wake, hii nyumba leo haina malazi wala haina chakula, kwa sababu aliyeingia ndani ya nyumba hii ameingia akamtaja Allah jalla jalaluhu, na wakati wa chakula pia akamtaja Allah tabaraka wa taala. Bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Dua hii mashaitani wote wanakosa malazi kwenye nyumba yako. Kisha wakati wa chakula kimesogezwa pale, bismillah peke yake, hakuna bismillah rahman rahim. Sunna bismillah, kwa jina la Allah naanza kula chakula. Na katika mafundisho ya kula ni makosa kula chakula huku na kunywa maji, yaani hapo hapo unakula kisha glasi ya maji. Mimi siwezi kula bila maji bwana, unadhuru afya. Kuchanganya chakula na maji wakati mmoja haifai. Sawa, hizo ni katika masala ya kiafya. Kwa hiyo sheitani anakosa malazi kwanza kwa sababu ya dua anayosoma Muislamu wakati wa nyumbani kwake. Sheitani anakosa kula chakula pili, kwa sababu ya dua wakati wa kula. Wa idha dakhala, na atakapoingia mtu, falam yadhkuru llaha, kisha awe hakumtaja Allah, inda dukhulihi, wakati wa kuingia kwake, qala shaitan, shaitani husema adraktumul mabita, mumepata pahali pa kulala.
Wa idha lam yadhkur llaha inda ta'amihi, na ikiwa sasa pia time ya chakula hakumtaja Allah, qal, anasema adraktum almabita wal asha, hapa leo tumepata malazi na chakula. Tunaiona hasara ya watu kupuuzilia mbali yale mafundisho alikuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa shetani atangazia wazi wake ya kwamba nyumba hii leo ina malazi mazuri na nyumba hii leo ina chakula cha nguvu, kwa sababu tu ya dua ngapi? Mbili tu. Bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Dua ya kwanza. Wakati wa chakula bismillah, hivyo tu watu wapate kuishi maisha ya amani. Sasa ikiwa sisi leo tumewachukua mashaitani wa kijini kwamba ni ndugu zetu, ni walinzi wetu, Allah anasema wa ikhwanahum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun, na ndugu zao katika mashaitani hawa wanadamu waliokosea Allah, wanaoishi maisha wanaotaka wao. Asema Allah wa ikhwanuhum, na ndugu zao, yani hao mashaitani zinakuwa ni ndugu zao. Yamudunahum fil ghayyi, wanawavuta kwenye upotofu daima. Bana mawe saba, bana shilingi 7 nyeupe, nenda tafute mchanga baharini. Yani tumekosa kuishi na ulimwengu wa dua, tunaweka mchanga wa baharini kwamba ndio ulinzi. Mchanga wa baharini uzungushie nyumba nzima, uzungushie nyumba kwa nje yote, alafu ungine ubakishe kwenye sahani nyeupe uweke chumbani. Hapa ndo anajiona kwamba amepata ulinzi, lakini ulinzi wa Allah tabaraka wa taala ameshaukataa. Kwa hiyo hadithi hizi zinatuthibitishia uwepo wa viumbe wa shaitani na kwamba wao wanakula chakula. Sehemu ya pili, ashaitan lahu qurun, shaitan anazo pembe ngapi? Mbili. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ya Amru bin Ambasa radhiyallahu anhu qala, amesema Mtume, inna shamsa, hakika ya jua, tatluu baina qarnai shaitan, linachomoza baina ya pembe mbili za shaitani, wa taghrubu baina qarnai shaitan, na linazama baina ya pembe mbili za shaitani. Ni nini maana ya hadithi hii na ina mafunzo gani? Hapa kunakuja mafunzo adhimu, kwa sababu anasema innal mushrikina, hakika ya washirikina, kanu yaabuduna shamsa, walikuwa wakiabudu jua, wayasjuduna inda tuluiha, na wakisujudu wakati wa jua linapochomoza, wa inda ghurubiha, na wakati lilipokuwa jua likizama, wa inda dhalika, wakati huo jua linapochomoza na jua linapozama, maadamu hao washirikina walikuwa wakiabudu jua wanasujudu wakati huo, yantasibu shaitani fi ljihati allati takunu fiha shams, anaegemeza shaitani pembe zake upande ambao jua linapokuwepo, hatta takuna alibadata lahu, ili iwe ile ibada inayofanywa ni ya kwake. Ndio Mtume akasema hakika jua linachomoza baina ya pembe mbili za nini? Za sheitani. Linapochomoza tu pale mwanzo, Ibilisi anaenda mbio sehemu hiyo na kuziegemeza pembe zake mbili. Jua hili likipita na katikati yake, wale wanaoabudu jua wawe wanasujudia nani? Ibilisi. Laanatullah. Na katika makatazo Mtume akasema la tahrau bisalatikum, musizikimbilie sala zenu, musizisali sala zenu qabla Maghrib time, ikawa maghrib adhan bado, usiswali sunna ila baada ya nini? Ya adhan. Sijui kinaeleweka. Wakati ule jua limeanza sasa kuzama, usiswali. Mtume anasema fa innaha, kwa sababu tatluu biqarni shaitan, kwa sababu hilo jua linachomoza baina ya pembe za nani? Za shaitani. Kwa nini tusiswali? Kwa sababu swala hiyo itakuwa ni sawasawa na kusujudia nani? Shaitani. Waislamu wakatazwa sehemu hiyo kuswali au nyakati hizo. Idha tala hajibu shams, pindi zinapotoka miale za jua, fadau salata, Mtume anasema acheni kuswali nyakati hizo, hatta tabruza, mpaka lichomoza vizuri. Ndio pale zinakuja zile sala za rakaa mbili baada ya alfajiri, ambazo kuzisali rakaa hizi ni sawasawa na hija na umra iliyokamilika. Ikiwa Muislamu ameswali swala alfajiri akabaki msikitini akasoma Qur'an akaleta adhkar akaleta istighfar mpaka jua likachomoza mpaka likawa vizuri, ukasimama ukasali rakaa zako mbili, ajili yake ni sawasawa na hija na umra iliyokamilika. Mtume anasema tena iliyokamilika, iliyokamilika, iliyokamilika. Fadhila za kuswali swala alfajiri na kubakia sehemu yake mpaka jua lichomoze kabisa, alafu usimame, jua limechomoza vizuri, usimame usali rakaa zako mbili, unapata ajri ya hija na umra. Nyakati za atashriq, si ndio? Ama shuruq, nyakati za shuruq. Sawa. Kama hatuna senti za hija, basi tufanyeni hija hii. Rakaa zako za alfajiri, tulia msalani kwako msikitini, soma Qur'an, leta istighfar, mswalie Mtume mpaka jua lichomoze vizuri, sali rakaa mbili, hija na umra iliyokamilika. Lakini je, hiyo subra ipo? Si mchezo. Swala alfajiri mpaka ifike saa moja moja, hatari. Ni dakika chache, lakini ngumu ngumu. Mtume akasema fada'u salata hatta taghibu, iacheni swala jua linapochomoza, hatta tabruza, mpaka jua likae vizuri kwenye kuchomoza. Wa idha ghaba, na pindi linapoanza kuzama, hajabu shams, miale ya jua ikajitokeza, fada'u salata hatta taghibu, acheni kuswali mpaka lizame kisawasawa. Wala tahinu bisalatikum tulua shamsi wala ghurubiha, wala msizisali sala zenu, msizielekeze sala zenu wakati jua linapochomoza na wakati linapozama. Fa innaha, kwa sababu hilo jua, tatluu baina qarni shaitan, linachomoza na kuzama baina ya pembe mbili za nani? Za shaitani. Hadithi hii sahihi. Watukufu Waislamu, hizo ni nyakati ambazo kwamba zinakatazwa ibada ya sala, kwa sababu ni nyakati ambazo sheitani anasubiria watu wapate kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kwa utahesabu mimi ninaswali bwana, sina tatizo mimi, swala yangu iko sawa hiyo. La, imekuja katazo. Wewe kwako iko sawa, lakini kwenye mafundisho ya Mtume haiko nini? Haiko sawa, kwa sababu ni sehemu ambayo ni haramu kuswali au ni nyakati ambayo imekatazwa kuswali. Shaitan anaitaka ibada hiyo iwe ya kwake, sawa. Sasa inakuwaje hii sala mwenyewe nia yako ni rakaa mbili tahiyatul masjid, lakini tu nyakati yake imekuwa ni hii, inakatazwa. Sasa hawa wanaosema jini wangu hataki uchafu, nikiswali hatari sumbui, nikilala nasoma Qur'ani, kama nyakati swali imefika nasikia muadhini, yani anakuongopea ongopea namna hii. Sasa ikiwa huyo hayuko mwilini mwako, lakini kwa sababu anaegemeza pembe zake baina ya jua linapochomoza na linapozama, Mtume amekataza ibada sehemu hiyo, itakuwaje Anakuengemiza kwamba wewe ufanye ibada ili uwe mwema, kama hutofanya na kuadhibu kwa mateso mbalimbali. Kisha Muislamu huyu naye akashika hivi swala zake, wema wake wa maajabu maajabu, mara ana hiki mara ana kile, lazima kutakuwa na vitu vya maajabu maajabu kwenye swala hizo. Hizi swala hizi hukumu yake ni nini? Ikiwa hii tu ya kawaida, jua linachomoza na jua kuzama, ukisali nyakati hizo, swala hii ni ya sheitani. Je, hii tunasema wanyama wangu wazuri, hii inakwenda wapi? Hadha swali, kila mmoja alijibu mwenyewe. Kusudio ni kwamba sisi tusafishe amali zetu na kumshirikisha nani? Allah tabaraka wa taala, tuzikute radhi za Allah jalla jalaluhu siku ya Kiyama. Hiyo ndio kusudio, na hiyo ndio tauhid al-khalis. Waljinnu yatashakalun, majini wanajigeuza vitu, wanajiweka viumbe mbalimbali. Miongoni mwa mageuzo yao ni hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala, asema Abu Huraira, wakalani Rasulullah, aliniwakilisha mimi Mtume Mwenyezi Mungu, bihifdhi zakati Ramadhan, kuzilinda zaka za Ramadhani. Faatani atin, akanijia mwenye kuja. Fajala yahutu min at'am, akaja mtu akawa anavizia kile chakula cha Ramadhani kinachotolewa zaka kwenye ile ghala ambayo kwamba mie nimekuwa security. Fa akhadhatuhu, Abu Hurairah sema nikamkamata, nikamshika. Wa qultu, kisha nikasema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la arfa'annaka ila rasulillah, nitakupeleka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Abu Huraira anamwambia huyu mtu aliyemshika anavizia kuiba. Qal, yule aliyekamatwa akasema, inni muhtajun, mimi bwana ni mtu nahitaji na matatizo mimi, wa alayya iyalun, na nina ulezi mimi. Sheitan amejigeuza mtu anavizia zaka ambazo kwamba zinatolewa za Ramadhani. Mtume alayhi salatu wasallam amemweka Abu Huraira mlinzi, sawa. Anataka sheitani aje aibe, amejigeuza maumbo ya kibinadamu. Ndio pale leo unaweka senti zako, ukirudi hazipo, sawa. Unashangaa zimeenda wapi? Nazifungia hapa, funguo nazobonyeza draw hii, draw iko vile vile locked, senti hakuna. Sahihi? Au wale jamaa waliokataa kufanya kazi wakaenda kuweka mkataba na mashaitani wa kijini, chuma ulete hawa, sawa, wala ni mashaitani wa kijini, wakawekeana mkataba nao, we bana, wewe utaniletea senti na mimi nitakupatia kuku kila wiki, mweupe au mweusi, au nitakutindia na mbuzi, sawa. Ikawa watu wanaona maajabu maajabu, bwana huyu kazi yake kuchinja kuku, asimame mlangoni, alafu ingie chumbani kwake kwa mwaga mwaga damu kwenye korido. Lazima ufanye vitu vya kipuzipuzi ili ujulikane wewe ni mpuzi. Umechinjaga kuku huko mlangoni, nyumba ya wapangaji, kisha anachinja mlangoni, hata sio nje, mlangoni pale kuingia watu wote, achinja hapo, kwa sababu ndio sharti amewekewa kwamba huyu kuku sawa, utamchinja lakini mlangoni, sawa. Alafu shamchinja sasa, urudi kinyume nyume mpaka kwenye rumu yako, damu za tona tona hiyo hiyo kinyume nyume. Mashaitani hawa Mashaitani waizi wapo, anakwenda mtu kumtafuta na kuwekeana naye mikataba na makubaliano, aje aishi naye nyumbani kwake. Pale Likoni wale biashara kwenye biashara walikuwa washazoea kila mida ya saa 10 saa 10, kila mida ya saa 10 saa 10 mpaka saa 11 lazima utakiona kipanya, yaani kipanya toka piga mateke wakikosa nyota, tupa mawe, tupa mateke, nyote kitakwenda kibanda kile kina penya penya huko kinapotea. Na kwa sahaba watu wanalia biashara zao kudorora hapo. Mtu anakuja na mtaji mkubwa, miezi miwili mingi, biashara ishakwisha. Na bwana mwingine mzee mzee anatoa kiti nyumbani kwake, eti kuna joto nyumbani kwake, nyumba kama tatu nyuma ya barabara, anakuja anaweka kiti kwenye mlango wa duka, yani pale customer anaposimama kununua vitu, yani hapo anaweka kiti hapo, anaketi, ndio duka nalipa mgongo, yani customer wagope huyu. Watu wapo, mtu hana kazi yoyote, kazi yake ni hiyo tu, jioni jioni aje achukue kiti chake aweke kwenye mlango wa duka akae, leo duka hili, kesho duka ile, mara duka ile, na akiikalia haichukui muda, ile sensa imefanywa ya duka, akikalia inakufa. Hakadha. Kwa hiyo shaitani huyu amekuja wakati wa Abu Huraira, yahudhu ala taam, anavizia nini? Chakula kilichotolewa cha zaka za Ramadhan. Abu Huraira amewekwa mlinzi na Mtume alayhi salatu wasalam. Anamwona mtu anavizia, kamkamata, kisha akamwambia, wallah, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la arfa'annaka ila rasulillah, nitakupeleka kwa mtume wa nani? Wa Allah. Yule bwana akaanza kusema, wallah inni muhtajun, mimi bwana ni mtu na mahitaji na matatizo. Kwa shaitani amejigeuza mtu unazungumza naye, anaongea na Abu Huraira, lakini kashageuka mtu, anamwambia inni muhtajun, mimi bwana na matatizo mimi, wa alayya iyalan, kisha mie nina watoto na ulezi mimi, waliya hajatun shadida, na mahitaji magumu mengi. Qal fakhallaitu anhu, Abu Huraira asema mimi nikamwacha yale malalamiko alikuwa nayo, fanya nini? Kamwacha. Hapa kuna mafundisho, kuna nini? Kuna somo la kwanza kwamba shaitani anaweza kugeuka mwanadamu yeyote isipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume anasema man raani faqad raani, atakayeniona mimi kwenye ndoto zake basi ameniona ukweli. Fa inna shaytanu la yatamathalu bi au la yatashabahu bi, hakika ya shaitani hawezi kujifananisha na mimi, Mtume peke yake. Lakini shaitani anaweza kujigeuza mtu yeyote kati yetu, na ukamwona usingizini na ukasema bwana fulani si mtu mzuri bwana, kila siku yeye anifuata. Shaitani atakuleta uadui baina yenu. Basi shaitani anataka kujenga uadui na uhasama baina ya jamii. Naam, wako watu wabaya, wako wanga, wako wachawi, lakini sio wote. Namuona vile vile swali sana, lakini mbaya ule. Tena ubaya huu itakapokuwa mtu anaswali ndio unaonekana kisawasawa. Na yaswali, lakini si mtu mzuri kabisa, kila usiku yule hatulali. Kumbe shaitani yatamathal, anajigeuza. Wakati mwingine ni sahir, ni mchawi. Badala yeye aende kwa sura zake, anajigeuza kwa sura za mtu mwingine. Sijui kinaeleweka? Anajigeuza kwa sura za mtu mwingine. Sawa, anayefanya hii kadhia ni mtu fulani, yeye ndio mchawi, lakini anatumia sura za mtu mwingine kufanya mambo yake.
Abu Huraira, fakhallaitu anhu, nikamwachia huyu bwana. Abu Huraira hajajua kwamba anayezungumza naye ni shetani, hajajua. Kwa shetani anaweza kuja kuzungumza na yeye, akakuuliza njia, ukamuelekeza, akwambia nina njaa, ukampa tena kula, usijue. Abu Huraira anaambiwa na shetani, mie bwana nina shida na nina ulezi, kamwachia akijua ni mtu tu wa kawaida, wala hakujua Abu Huraira kwamba aliyezungumza naye, aliyemshika alikuwa ni nani? Ni shetani. Qala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume asubuhi akasema, ya Aba Huraira, ewe Abu Huraira, ma faala asiraka albariha, mateka wako wa usiku uliyemkamata amekufanyia nini? Ilikuwa kuwaje ukamwachia? Abu Huraira akasema, ya Rasulullah, shaka hajatan shadida, ameshtakia kwangu matatizo magumu, namkamata kweli yule bwana, lakini amelia mno, wa iyalan, na kwamba ni mtu ana ulezi, farahimtuhu, nikamhurumia. Nifanye nikamhurumia. Tukamwambia, amma innahu kadhaba wa sayaud, ama yeye amesema uongo, atarudi. Hiyo kwamba ana ulezi, ana dhiki na matatizo, ni muongo tu, atarudi. Faaraft annahu sayaud. Abu Hurairah sema nikajua kwamba huyu atarudi maadamu Mtume amesema atarudi. Liqauli Rasulillah, kwa kauli ya Mtume, innahu sayaudu, nikafahamu na kukubali na kuamini kwamba huyu bwana atarudi tena maadamu Mtume amelisema hili. Farasadtuhu, anasema nikamwinda. Usiku mwingine nikawa macho zaidi ya jana, kila kona na vizia na mimi. Fajaa yahudu min at-ta'am, ghafla namuona tena huyu amerudi anavizia tena chakula. Fa akhadhtuhu, nikamkamata tena. Faqultu, nikamwambia tena na mimi, la arfa'annaka ila rasulillah, nitakupeleka tena wewe bwana kwa mtume wa Allah. Qala, akasema shaitani, da'ani, bwana naomba niache. Fa inni muhtajun, mimi ni mwenye shida nahitaji, wa alayya iyalun, na vile vile bwana kama nilivyosema mimi na ulezi, wala audu, na sitorudi tena. Kaongeza moja, jana amesema kweli, lakini leo nakuambia sitorudi tena, niachie. Farahimtuhu fakhallaitu sabila, Abu Hurairah nikamhurumia tena, mimi nikamwachia barabara zake aende. Fa asbahtu faqala Rasulullah, nikaamka asubuhi, Mtume akasema, ya Aba Huraira, ma faala asirak, mateka wako uliyemkamata usiku huyo kafanyaje tena? Kazungumza kama siku ya pili ya kwanza yake. Mtume akamwambia tena, ama innahu kadhaba wasaud, kamwambia tena mara ya pili, amesema uongo, atarudi. Tunachokizingatia hapa ni kwamba sheitani anaweza kujigeuza maumbile ya mtu yeyote isipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam, na kwamba sheitani pia nao ni waizi, wanaiba pia, wao ni waizi, wanaweza kufanya nini? Kuiba. Na kadhia hizi hutokea mara nyingi kwenye baadhi ya majumba, mtu anayekaga senti zake akirudi hazipo, ama zimechomolewa kiasi kiasi zipo. Nimeweka 500 yangu hapa, lakini napata kuna 200 hazipo, nani kachukua? Na bwana mmoja amepata na masaibu haya, akifika nyumbani kwake anaambiwa kuna mtu yule rafiki yako umemtuma alete samaki, ashafikisha. Sawa. Akifika nyumbani anaambiwa yule rafiki yako uliyemtuma alete samaki ashaleta. Anashika tama, mimi sijatuma mtu alete samaki. Sasa Sheitani mara akiwekaga senti mfano kwenye mfuko wake wa shati ama wa kanzu, sema acha nianguke hapa kwenye chumbani kwake. Huyo ahali yake alikuwa matatizo ya masi ya shetani. Huyo jini ndiye anayeleta samaki hapa nyumbani, kisha akidai kwamba ni rafiki yake, lakini anakuja kwa sura za rafiki za mumewe kama mtu sa. Sasa alikuja kugundua kwamba mke wangu ana shida hii, baada ya kwamba mwanamke huyu siku moja amewekaga senti zake kwenye mfuko, hajui ni pesa ngapi, lakini akapagawa, akamwambia mwanzi wako kuna 3,000, mbili zinaenda mfukoni mwako humo muna elfu ngapi? Tatu, lakini hizo mbili zinaenda. Akitia mkono funaga akitoa ibaki moja, mbili hazikuja. Hapa ndo akaanza kunotice ya kwamba oh, yale matatizo kila daima nikija kwa nimeletewa mchele, rafiki yangu namtuma, kumbe ilikuwa ni hii tatizo. Wewe uko shughuli zako, hata labda senti hauna, lakini kwa nyumbani ambao mchele na nyama zishafikishwa, yule rafiki yule mtuma kashaleta nini? Anajua leo bwana huyu hana kitu, sasa acha nimpelekee mke wangu chakula, waje wale. Wallahu musta'an. Hii ni kisa Abu Huraira na Mtume alayhi salatu wasalam, shaitani kujigeuza na kutaka kuiba chakula. Na hii ni kisa wakii ya zama zetu. Unapeleka, unafika nyumbani kwako, unaambiwa bwana, wewe rafiki yako ashaleta ule mzigo, na wewe kwenye memory yako hakuna mzigo ulioagiza kwa yoyote, mpaka mwisho ije tokee hizi sasa, aje apagawe kufahamisha kwamba ni mimi, usipate tabu, senti zako pia nazichukua hizi. Achukue mbili akuachie ngapi? Moja. Na sio tu kwa mfuko, hata kwa mpesa, kwa M-Pesa. Unasema una password, una M-Pesa pin, yeye anayo pia. Una save senti zako huko na anazitoa huko. Angalia M-Pesa balance imepungua. Ni majambo yapo, wallahu musta'an. Watukufu Islam, hatua ya mwisho Abu Huraira akakazia kwamba leo sikuachii. Hatua ya tatu, leo mpaka ufike kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Sheitan akamwambia, da'ani uallimuka kalimat. Abu Huraira, nakuomba niache mimi, lakini nitakufundisha maneno. Mara hii ya mwisho nitakufundisha, nitakupa elimu, na masahaba walikuwa ni watu wanakupa na ilmu. Sheitani anajitetea na hapo kabisa mwisho, bwana niache, nitakufundisha jambo mimi, nitakufundisha maneno yanfauka Allahu biha, Mwenyezi Mungu atakunufaisha kwa maneno hayo. Allah atakunufaisha kwenye nini? Hayo maneno atakufundisha. Haya maneno tuyapige msitari. Leo sisi tuweza sikia, usimsikilize yule, hayuko kwenye manhaji ya sawa, si ndio? Usisikilize fulani, hayuko kwenye syllabus yetu ya salafi. Hivi ni vitu vipo sawa. Kauli hizi ni kauli za makosa ya kwamba usisikilize fulani, usisikilize mtu fulani, ni akwali za makosa. Angalia Abu Huraira anaambiwa na shaitani, dani, niache bwana, uallimu kalimat, nitakufundisha maneno. Shaitani hasa si